Ndayishimiye ndio anaingia hapa uwanjani. Naomba sasa tusimame tuungane na Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli kumpokea Rais wa Jamhuri ya Burundi Mheshimiwa Evariste Ndayishimiye.
Sio wameziba hao. Waangalie hata huku kama nini nataka picha.
Ameona.
Ah, naambia.
Unataka kusogea?
Ah, unapiga picha kule mbele wanazinga kule. Sasa wajui wenzao kuna wenyewe wachukua live. Si ndio? Yani wana ziba kabisa. Eh. Hapo hapo at least kidogo eh.
Jamaa tembea tembea kidogo na nini. Kazi. Sio mwachie nafasi kabisa.
Kwenye kupanda hapo hivi nataka.
Wote tuliopo hapa uwanjani na maeneo jirani mnajulishwa kuwa wakati wa heshima ya mizinga 21 tuwe na utayari na mizinga hiyo haina madhara.
Karibu Rais wa Karibu Rais Ndayishimiye wa Burundi, karibu Kigoma Tanzania.
Karibu Rais
Ndayishimiye
wa Burundi, karibu Kigoma hapa Tanzania.
Karibu Rais Ndayishimiye wa Burundi, karibu Kigoma hapa Tanzania.
Karibu Rais Ndayishimiye
Wa Burundi, karibu Kigoma
hapa Tanzania.
Rais wetu Magufuli wa Tanzania, hongera sana kupata ugeni.
Rais wetu Magufuli wa Tanzania,
Hongera sana.
Ambao wamekuja kwa ziara ya kiserikali hapa nchini Tanzania, na ikiwa ni ziara yake ya kwanza toka alipochaguliwa kuwa rais wa Jamhuri ya Burundi. Hii ndio pia nchi ya kwanza ambayo anaitembelea toka achaguliwe kuwa rais wa Burundi. Kwa maana hiyo, sisi wa Tanzania, Mheshimiwa Rais, ziara hii ni ziara ya heshima kubwa, tukijua kweli Burundi ni ndugu zetu na wameamua kuja kuanza ziara zake za nje hapa kwetu. Mheshimiwa Rais Ndayishimiye, tunashukuru sana kwa kuja. Tunakushukuru sana toka tumekupokea kule Manyovu na mpaka hapa, na sasa tuko mbele ya wananchi ili waweze kuwasikiliza. Lakini Mheshimiwa Ndayishimiye amefuatana na mgeni wetu maalum kabisa. Na huyo mgeni maalum kabisa, Mheshimiwa Ndayishimiye, naomba nimsimamishe ili watu wamuone na wamshangilie. Mama, naomba usimame. Kwa hiyo Mheshimiwa Ndayishimiye amekuja na mke wake kuja kuona ndugu zake wa hapa Kigoma na hapa Tanzania. Karibu sana.
Mheshimiwa Rais na ujumbe wako, karibu sana Muhira. Amekuja hapa kwa shughuli ya mazungumzo ya kiserikali, na ndiyo maana baada ya kukaribishwa rasmi kama mgeni rasmi wa taifa letu, tulitakiwa tuondoke twende kwenye mazungumzo, na kabla hatujaenda kuzungumza, tulitakiwa pia twende kwenye sherehe nyingine ya kufungua mahakama iliyojengwa kubwa ya kanda hii ya Kigoma. Na ndiyo maana napenda nichukue nafasi hii, ndugu zangu wana Kigoma na Watanzania kwa ujumla, kuwashukuru sana kwa makaribisho makubwa sana mliyoyafanya kwa Mheshimiwa Rais wa Burundi pamoja na ujumbe wake. Yale tutakayokwenda kuyazungumza na kukubaliana tutayatoa baadaye, lakini nataka nitoe tu ya utangulizi kwamba biashara kati ya nchi hizi mbili zimeanza kuongezeka. Kwenye mwaka 2016 biashara kati ya nchi hizi mbili ilikuwa bilioni 115.15. Sasa hivi biashara kati ya nchi hizi mbili, Burundi na Tanzania, zimeongezeka kuwa zaidi ya bilioni 201. Lakini pia kituo chetu cha uwekezaji Kimesajili miradi 16 kutoka Burundi ambayo ina thamani ya dola za Marekani milioni 29.42 na imetoa ajira zaidi ya watu 544. Lakini pia tuna taarifa kwamba zaidi ya makampuni 10 kutoka Tanzania nayo yamewekeza Burundi. Baadhi ya makampuni hayo ni pamoja na Azam Limited, Maxcom Africa Limited, Ndaki Contractors Co Limited, Tanzania Bile Acids Limited, Interpetro na benki ya CRDB na nyingine. Kwa hiyo sisi wote kwa pamoja tunafanya biashara. Lakini pia Burundi mizigo yake yote na bidhaa zake 95% inasafirishwa kupita bandari ya Dar es Salaam, na bidhaa hizi zimekuwa zikiongezeka. Miaka ya nyuma zilikuwa tani 379,704. Mwishoni mwa mwaka jana wamesafirisha tani zaidi ya 481,081. Kwa hiyo kuna uongezeko mkubwa. Lakini leo tutakayokuja kuzungumza ni pamoja na kuimarisha huu uwekezaji na biashara kati ya nchi hizi mbili. Tunataka biashara iwe kubwa zaidi. Lakini katika suala la madini leo tutazungumzia kuhusu swala la kuruhusu nchi ya Burundi baadhi ya madini yake kama dhahabu na kadhalika yawe yanakuja yanauziwa hapa Kigoma, kwa sababu bahati nzuri sisi Tanzania tumeshafungua maduka ya madini. Badala ya wenzetu Burundi kuhangaikia kupeleka mahali pengine, leo tutakuja kuzungumza nao ili tuwaombe kama watakubaliana kadri tutakavyokuwa tunazungumza kwamba walitumie soko la madini la hapa Kigoma katika kufanya biashara. Lakini pia leo tutazungumza kuhusu uwezekano wa kujenga mtambo wa pamoja wa kuchenjua madini ya niko. Tanzania tuna niko Kabanga, lakini Burundi wana niko pia katika sehemu yao. Ndio maana tunataka leo tuzungumze, na mazungumzo yameshaanza, lakini tuyaweke kwenye spidi kubwa ili ikiwezekana tuweze kujenga mtambo huo mkubwa, tuanze kuchenjua madini ya niko kwa nchi zote mbili, tuuze tupate fedha nyingi za kigeni na watu wetu wapate ajira. Lakini leo pia tutahusisha kwenye mazungumzo kuhusu ujenzi wa reli ya kutoka Uvinza Msongati hadi Kitega. Uvinza Msongati hadi Kitega. Tunataka watu wa Kigoma wakitaka kusafiri pia watumie majini, watumie reli, watumie ndege. Na kama mnavyofahamu, safari za ndege za ATCL zimeshaanza kutoka Dar es Salaam kuja Kigoma na kwenda Bujumbura. Tunataka pawe pia na connection nyingine ya reli itakayokuwa inasaidia kusomba na bidhaa pamoja na madini hayo ya niko. Mheshimiwa Rais Evariste, sisi hapa Kigoma, na jana nilikuwa kwenye mkutano hapa, tunataka kuitengeneza hub ya biashara hapa Kigoma. Tunataka tujenge uwanja mkubwa huu, tuupanue uliopo, ili ndege inapotoka Dar es Salaam inatua Kigoma inaenda Bujumbura, ikitoka Bujumbura inatua Kigoma inaenda Dar es Salaam au inaenda mpaka Ulaya. Hii ndiyo Kigoma. Kigoma pia tumeshapanga Tutanunua meli mpya mbili na kukarabati meli mbili zilizopo, ya Liemba pamoja na ile ya Sangara. Lakini zile meli mbili, moja itakuwa inabeba abiria watu zaidi ya 600 na tani 400, na nyingine itakuwa ya kubeba mizigo tu tani 4,000. Tumepanga ndani ya kipindi kifupi tutaanza kufanya mchakato wa kuhakikisha tunatengeneza meli, na hii itasaidia katika usafiri ndani ya ziwa Tanganyika, lakini pia kusaidia wananchi wa Burundi waweze kufanya biashara na wenzao wa Kigoma na wenzao wa Tanzania. Burundi oye! Kigoma oye! Tanzania oye! Kuna mambo mengi Mheshimiwa Rais ambayo tutayazungumza leo. Sitaki nimalize utamu kwa wananchi hawa, lakini nataka kukuhakikishia Mheshimiwa Rais Evariste Ndayishimiye kwamba sisi Kigoma ndiyo tumeiweka senta ya biashara ambayo itaunganisha Burundi, itaunganisha pia na nchi jirani Rwanda pamoja na DRC. Na ndiyo maana hata bandari ya hapa Kigoma nayo tutaipanua ili kuweza kubeba mizigo ya kutosha. Lakini la mwisho, Mheshimiwa Rais, tumeshaanza ujenzi wa reli ya kisasa inayotoka Dar es Salaam hadi Dodoma. Tunataka ile reli ifike mpaka Tabora, ni standard gauge, na ikitoka Tabora iende Mwanza na ije Kigoma, na ikiwa inakuja Kigoma pale Uvinza iende Msongati. Hii ndiyo direction ambayo tunataka kuiweka katika hali ya uchumi. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, mimi ninakushukuru sana. Ninakushukuru sana kwa heshima kubwa ulioipa nchi hii ya Tanzania. Tangu upewe urais, dunia ina nchi mengi. Wewe umeguswa Mheshimiwa Rais, umeguswa ndani ya moyo wako, ukaamua nchi ya kwanza kutembelea ni Tanzania, na ukuja peke yako, ukaja na mgore wawe. Urakoze, urakoze, urakoze mno mtama, tulashima mno. Umefanya kitu kikubwa, na sisi wa Tanzania hatutasahau heshima hiyo uliyotupa, na tunatambua Tanzania imekuwa rafiki wa kweli wa Burundi. Ndugu zangu wana Kigoma, kwa sababu bado kuna shughuli nyingine inatukabili ambayo ni kwenda kuzungumzia masuala mengine mengi zaidi, ninaomba niwashukuru tena kwa heshima kubwa mlioionyesha. Jana uwanja huu ulijaa, leo tena umejaa. Hongereni sana watu wa Kigoma. Hii inadhihirisha Kigoma sasa ni mpya. Kigoma ni mpya. Mpya ni Kigoma na Kigoma ni mpya. Mheshimiwa Rais, katika mipango yetu ambayo tumeipanga, tumeamua kuitengeneza barabara yote inayotoka Nyakanazi, inayounganisha Tabora, lakini inayounganisha Sumbawanga mpaka Zambia, na hata kutoka pale Kasulu, na najua wewe umeshawahi kuitembelea Tanzania, tunatandika lami mpaka Manyovu. Nina uhakika sasa biashara kati ya nchi hizi mbili itadumu vizuri. Mheshimiwa Rais, napenda nisichukue muda wako mwingi kwa sababu bado tuna ratiba ndefu. Nikushukuru tena, nimshukuru mama, niwashukuru mawaziri wako, lakini washukuru pia watendaji katika upande wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambao tutashiriki katika shughuli hii muhimu. Mheshimiwa Rais, karibu sana uzungumze na wananchi wa Kigoma, lakini wakati huo huo utakuwa unazungumza na wananchi wa Tanzania na wananchi wa Burundi.
Urakoze, urakoze, urakoze sana Mheshimiwa Rais. Karibu sana.
Kuwa hapa kwa wazazi wetu Tanzania. Mheshimiwa, kwanza naomba msamaha, labda Kiswahili changu kitakuwa kibovu, lakini nitajitahidi. Mimi sikuzaliwa karibu na mpaka wa Tanzania, sikuzaliwa na Bujumbura, lakini nitajitahidi. Waheshimiwa wote, zamani Watanzania wakiona Murundi anakuja hapa walikuwa wanadhani kuna mambo mabaya Burundi, lakini sasa hivi mimi nimekuja na salama za Burundi, za Warundi wote wanawasalimia sana. Kwa niaba yao nataka kwanza, Mheshimiwa Rais, nikupongeze kabisa kwa sababu umejenga Tanzania, umebadilisha Tanzania. Mimi nilikuwa nakuja hapa Kigoma sio mara ya kwanza, na familia yangu si mara ya kwanza kuja hapa Kigoma. Umebadilisha nchi ya Tanzania na Kigoma. Mimi nimeshangaa kwa muda mchache tu nimeona Kigoma imebadilika. Na kupongeza sana tena, nakupa pole. Najua mchoko wa kampeni, nakupa pole sana na kampeni, lakini najua nina uhakika kwamba wewe kuwa na wananchi wa Tanzania ni kama baba na watoto. Nina uhakika sana kwamba utashinda uchaguzi tena sana. Na Warundi wote wanasema nikiwepo ningechagua Dr. Pombe Magufuli. Warundi wote wanakutakia kila laheri kwa uchaguzi. Mheshimiwa Rais, kama nimekuja hapa ni kwa sababu Tanzania sio kusema ni rafiki tu. Tanzania, Watanzania wote ni ndugu. Watanzania, Burundi tunasema kwamba Watanzania ni wazazi. Tanzania ni wazazi kwa sababu tangu zamani katika kupambania uhuru, Mheshimiwa Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alikuwa naenda bega kwa bega na Rwagasore wa Burundi. Yeye alimsaidia akamufikisha na UN, wakaenda pamoja. Wakati wa machafuko ya Burundi, Tanzania ilikubali kubeba msalaba wa Burundi. Walipokea Warundi wengi wakimbizi tangu zamani, na Tanzania walituonea huruma, wakakubali kwamba Warundi wale walikimbilia Tanzania zamani wakapata, ni rafiki, ni ndugu, ni mzazi. Tunawashukuru sana. Na mimi Mheshimiwa Rais, ukiniona hapa, mimi nakuona kama baba wangu. Ndiyo sababu Nimekuja kusoma hapa, kusoma kwako ili nijue nitafanya nini. Na kushukuru sana, tulipata mambo mabaya huko Burundi wakati tumekosea baba wetu Mheshimiwa Nkurunziza. Na kushukuru sana, ulinipigia simu kaniambia kwamba tuko pamoja kwa huyo muda ulikuwa mgumu sana. Nimekushukuru sana tena sana, na leo nakwambia asante sana. Tanzania mnajua sana Burundi na mnatuonea huruma. Ulikuwa unatuambia vitu mbalimbali muko mnapanga ili musaidie Burundi kwa biashara. Kwa mfano Burundi mnajua kwamba hatufiki kwa bahari. Tanzania imetuonea huruma ikasema tusogeze kidogo bandari ya Dar es Salaam. Sasa hivi mmekwisha tuonyesha upendo wenu kwa kutupa nafasi kwa ile bandari Kivu ya Kwala. Tunawashukuru sana Burundi, tuko tayari kufanya kazi na tunaona tutatoa benefit kubwa kwa ile bandari. Na mumeamua kujenga railway ya kisasa ili mtusaidie. Na Kigoma nasikia kwamba muko mnafanya chochote ili tuweze kupata msaada wa kuendesha biashara Burundi. Tunawashukuru sana. Nataka tena niwaambie kwamba Burundi sasa hivi hali ya usalama ni shwari, sio kama zamani. Warundi wote tumekaa pamoja, tumezungumza, tukagundua kwa mwisho kwamba Burundi hatuna kabila ya Kihutu na kabila ya Kitutsi. Tukagundua kwamba ni wazungu walitugawa tu. Kabila ya Warundi ni Warundi, wanasema Kirundi, na nchi yetu ni Burundi. Ndiyo sababu tumekwisha jiunga, hatutarudi tena kwa yale machafuko ya zamani. Najua kwamba tukiwa na amani Burundi na Kigoma wanafuraha, kwa sababu tulikuwa tunawasumbua.